Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza wazi haya kwamba sote binadamu na kukosea. Akasema kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina at-tawwab. Kisha mkiangalia hii misamiati aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ishara ya kuonesha binadamu hakosei mara moja, bali binadamu yokosea kila wakati. Ndio maana anasema kullu ibn adam khata. Khata ni mwingi wa kukosea, kila wakati yokosea, yokosea, yokosea. Ndio mimi mara nyingi nasema msemo huu, naomba musikilize kwa makini muuelewe. Sio lazima ukiomba msamaha kwa kosa ulilolifanya usifanye tena kosa, na sio sharti ili msamaha wako ukubaliwe usirudie tena kosa. Kwa nini nakariri munielewe? Kwa sababu katika sharti ya kukubaliwa toba ni mtu kuazimia kutorudia, sio? Na nyinyi ndio Waswahili zaidi. Mtu akiazimia sitafanya jambo ni ishara ya kuonyesha kweli hatafanya. Ni mangapi tumeazimia kuyafanya hatujafanya, na ni mangapi tumeazimia kuyaacha tumeshindwa kuyaacha. Sharti ya kukubaliwa toba ni uazimie sitarudia, lakini haimaanishi kwamba baadaye ikiwa nafsi itakughilibu kirudia ile toba ya mwanzo imekataliwa. Ama pale baada ya kuwa umeazimia sitarudia, baada ya siku mbili tatu nafsi imekushawishi, umepambana umepambana, mwisho umerudia, inamaanisha ile toba uliomba juzi imekataliwa. Na katika hadithi al-Qudusi Allah mwenyewe tabaraka wa taala anasema adhnaba abdi dhanban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanb wa ya'khudhu bidhanb. Mja wangu amefanya madhambi akajua kwamba yuko na Mola ambaye kwamba anasamehe madhambi na anachukua action kwa kumwadhibu mtu anayefanya madhambi. Kisha huyu Mola, huyu mja akasema, ewe Mola wangu nisamehe madhambi yangu. Allah sema namsamehe madhambi yake. Kisha hiyo hiyo hadithi al-Qudusi Allah anasema tena mja wangu anafanya tena dhambi, anajua kwamba yuko na Mola wake anayesamehe dhambi na anayeadhibu kwa dhambi, yarudi aombe tena, Mola wangu nisamehe dhambi langu. Allah tena afanyaje? Yumsamehe hadi mara tatu. Ingekuwa kurudia dhambi ni sababu ya kubatilika tauba ya mwanzo, basi Allah hangetaja dhambi la huyu mara tatu na akawa ni mwenye kumsamehe. Tumeelewana?
MBTV, dira ya maisha yako.